Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna vita ya dunia itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na msongo wa mawazo, hasa zaidi katika maisha yako ya kifamilia na upande wako wa kikazi. Inatakiwa uweze kubaini, lakini pia uweze kuchunguza ni ipi sababu ya msongo wa mawazo, ama kuna kitu gani ama kuna jambo gani ambalo haliko sawa, na ndipo uweze kutafuta ufumbuzi, ama baada ya kuweza kubaini mzizi na chanzo ni kipi, hapo hapo uanze kufanyia kazi. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikubwa zaidi, jambo ambalo linaweza likawa linakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kuwa huru pindi ambapo utabaini chanzo na kuweza kukitafutia utatuzi, ama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa katika mstari ambao umenyoka. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unahisia kwamba mazingira yanakuwa yakikukandamiza, ama mazingira ndiyo sababu kubwa ambayo inafanya pengine mambo yasiende vizuri. Ni wakati wako, lakini pia na muda wako sahihi kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira yako, kuweza kuhakikisha unaepusha hali zote ambazo zinaweza zikawa ni sababu ya kuweza kukandamizwa ama ni sababu ya kuweza kudidimizwa kwenye jambo fulani ama kitu fulani ambacho unakifanya. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kuepuka mengi ambayo pengine yanaweza yakawa chanzo chake ni mazingira yanayosababisha pengine usiweze kusogea sehemu fulani ama kusonga mbele. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri zaidi pindi ambapo unaweza ukaepuka adha ama mazingira fulani ambayo yanakuwa yakileta tatizo ama jambo fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umekuwa na imani ya kwamba kuna mtu anahitaji kuweza kudhuru. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Ondoa hisia hizi, kwa sababu hisia hizi zitakutengenezea mazingira ya kutoweza kufanya kazi ama kujituma kwenye mazingira ya namna fulani, bali inatakiwa uweze kuwa tu makini. Lakini pia ukishatambua na kubaini ya kwamba kuna mtu ambaye anahitaji kuweza kuumiza ama anahitaji kuweza kusababisha jambo, basi ni wakati wako wa kuweza kutengeneza mazingira ya kumwepuka zaidi, na hii ni kuweza kuongeza usalama wa mazingira yako, lakini pia na baadhi ya vitu vyako ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna watu ama kuna mtu katika familia anahitaji kuweza kuhakikisha ya kwamba anajaribu kuweza kutengeneza nafasi ya kuwepo kwa amani, lakini pia na hali fulani ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi ya kuweza kuendeleza maisha ambayo ni halisia yaliyopo, lakini pia kuweza kuhakikisha vitu vinatokea katika hali ya ukubwa ambao unahitajika. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Kubwa zaidi inachotakiwa ni kuendelea kumwomba Mungu ili kama kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu ama vya msingi, basi moja kwa moja familia, lakini pia na ndugu na jamaa ambao wanahusika kwenye familia waweze kutambua na kuhakikisha wanailinda amani, lakini pia kutunza hali ambayo inakuwa ni ya maendeleo zaidi. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa la kipekee zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ni mtu ambaye unahitaji kuweza kuwa na uhuru wa kifedha ama uhuru wa kiuchumi. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, ila inachotakiwa ni kuweza kuangalia mazingira yako kwanza, ambayo yanakuwa pia ni ya matumizi, lakini pia na mapato. Ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana kama utakuwa makini zaidi kwenye masuala mazima ya mapato, basi ni hakika unaweza ukatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuwa na uhuru wa kiuchumi, na ni jambo ambalo linaweza likawa ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia zaidi kuweza kufika kule ambako unahitaji. Kubwa zaidi ni kumwamini Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu ukifanya kazi kwa bidii ni kitu ambacho kitakuzalishia mazingira ya wewe kuweza kufaidika zaidi na kutengeneza uchumi ambao unaweza ukawa ni wa kukua ama uchumi ambao unakuwa ni wa kuongezeka. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni kubwa zaidi, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unahitaji kuweza kuendelea ama kukua kikazi ama kwenye nafasi fulani. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Kubwa zaidi inatakiwa Uweze kuongeza bidii, kujituma kwako, lakini pia kuweka jitihada ni kitu ambacho kitazidi kukukuza, huku zaidi ukiendelea kumtanguliza Mungu, lakini pia kufanya mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu ama ya msingi zaidi kwenye mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri zaidi, lakini pia unakumbushwa kuweza kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni mahitaji ambayo yanakuwa sio ya muhimu, ama tunasema mahitaji yale ambayo ni ya ziada yasiyokuwa na nafasi kubwa sana kwenye mfumo wa maisha yako. Na hii ni kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo vipo haviendi sawa ama havikai sawa, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye tayari umekwisha ongeza ama umekwisha tengeneza nafasi ama mazingira ya kuweza kuhitaji vitu ambavyo vinakuwa havina umuhimu ama sio vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linazidi kutengenezea mazingira ya kutokuwa na uhuru fulani ama kutokuwa na hali fulani ya kuweza kuendelea zaidi, hasa katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika haya. Ni jambo ambalo linaweza likakusaidia zaidi, lakini pia likapunguza hali ya wewe kuweza kuhangaika ama kupitia hali fulani ambayo inakuwa sio nzuri katika mfumo wa maisha yako.